Gospel Extra Vibes inakuletea MyTestimony with Pastor Elia Msika. Hello Gospel Extra Vibes, ninakukaribisha sana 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 kwenye kipindi chako kizuri kabisa cha MyTestimony. Na leo kwenye studio zetu za Gospel Extra Vibes niko na mgeni na tunakwenda kuzungumza mambo mawili matatu. Kama unavyojua kipindi cha MyTestimony, tunawaita watu mbalimbali mahali hapa, wanaelezea namna gani ambavyo Mungu amewapitisha kwenye mazingira mbalimbali na hatimaye tunawaona namna ambavyo tunawaona leo. Unajua kuna watu tunawaona leo lakini hatujui background zao zikoje. Kuna dhahabu tunaziona leo zinang'aa, lakini kimsingi zimepita kwenye moto mkali sana. Kwa hiyo watu hao ni muhimu sana kwetu, na leo niko na mgeni maalum sana na atakwenda kuongea mambo mengi sana kwa habari ya maisha yake. Mgeni wetu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Za uzima wako.
Aya, namshukuru Mungu.
Kwa wasio kufahamu majina yako unaitwa nani?
Naitwa Philbert Meshaki.
Philbert Meshaki.
Yeah.
Wewe Philbert Meshaki ni mzaliwa wa wapi au mwenyeji wa wapi?
Mimi nimezaliwa mkoa wa Kigoma. Nimesomea mkoa wa Kigoma. Na kwa Dar es Salaam niseme tu ni mgeni Dar es Salaam.
Dar es Salaam ni mgeni.
Ni mgeni tu lakini mwenyeji kabisa Kigoma.
Wow. Na kwa mara ya kwanza Dar es Salaam umeingia mwaka gani?
Kwa mara ya kwanza Dar es Salaam nimeingia mwaka 2013 mwishoni.
Mwaka 2013 mwishoni.
Yeah.
Na ilikuwaje kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam?
Kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam ni ushawishi wa ndugu yangu, kwa sababu mimi nilikuwa na shughuli zangu tayari kule.
Ndio.
Ndugu yangu ikabidi anitafute, aniambie bwana, unatakiwa kubadilisha mazingira. Nikasema nitabadilishaje mazingira wakati mimi huko napapenda na pia na shughuli zangu? Akanambia unapobadilisha mazingira unabadilisha vitu vyote kwenye maisha yako, kwa hiyo unayo sababu. Nikasema juu ya hilo haina shida.
Okay.
Nikafunga safari moja kwa moja kuja Dar es Salaam.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Na mimi mfano mtangazaji nikakuuliza Philbert Meshaki wewe ni nani?
Aha. Mimi Philbert Meshaki kwa upande wa utumishi mimi ni mwinjilisti.
Okay.
Yeah.
Philbert Meshaki, kwa mara ya kwanza unaingia Dar es Salaam ilikuwaje? Hebu tupe ile picha kwa mara ya kwanza unaingia Dar es Salaam ilikuwa kuwaje? Kigoma mbali bwana.
Mbali sana. Na kwa mara ya kwanza wakati nafunga safari kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam, nakumbuka na kanyaga kwenye treni. Kwanza kabisa sina tiketi. Sina tiketi halali ambayo inakatwa kwenye dirisha ambalo nataka kukata watu. Sasa naingia mle, ndo mara yangu ya kwanza, lakini pia mazingira mle ni ya kwanza kabisa kuyaona. Watu wa mle ukiangalia kuna wasimamizi, nakuta kuna maaskari wana bunduki na nini. Nashangaa sana kitu kirefu na hofu sana. Aise, naona kila kitu kipya. Lakini sasa nikajitia moyo, lakini katika kutetemeka sana, kuogopa sana. Ukilinganisha kwamba Dar es Salaam ndo mara yangu ya kwanza kufika na nini, mawazo mengi sana. Lakini nafika Dar es Salaam, kitu cha kwanza kabisa nilikuwa nakumbuka nilikuwa na simu yangu ya touch Samsung za zamani zile. Ile simu bwana ikazima chaji njiani.
Okay.
Alafu sijai kuingia Dar es Salaam na mtu ambaye anatakiwa nipokee namba yake sijaikariri kichwani.
Kwa hiyo unakuja Dar es Salaam, simu imezima chaji njiani.
Yeah.
Alafu Dar es Salaam ni mgeni kabisa.
Yaani ndio mara yangu ya kwanza.
Yule mtu anatakiwa kupokea Dar es Salaam namba yake hujaikariri kichwani.
Sina namba kichwani.
Hiyo picha ilikuwaje?
Yaani tunakuja sasa na hakuna ndugu yeyote ambaye anajua kama mimi nimefanya safari siku hiyo. Tunafika Dar es Salaam, treni inafika usawa wa barabara ya Kamata. Inazuia njia ya Kamata, yani kutokea gerezani kuja hivi, ina maana gari za Mbagala hazifiki huku, zinaishia, ilibidi ziwe zinageuzia wapi roundabout ya gerezani hapa.
Okay.
Ndiko zinakogeuza. Treni imefunga pale, ilipofika pale ikaharibika. Na mimi nilichoambiwa kwa maelezo kwamba treni itakapofika mwisho kuna jengo ambapo ni posta sasa. Hilo jengo usitoke humo mpaka mimi nije kukupokea. Halafu treni haijafika ikaharibika. Simu imezima chaji. Nikasema hapa kuna hatari.
I say, ikawaje?
Alafu taarifa ya mwanzo nimeshaambiwa kwamba Dar es Salaam kuna matapeli wengi bwana. Sasa hiyo tahadhari ninayo kichwani, nasema sapi nakuaje, nafanya nini? Nilijaribu kutoka nje nikacheki kibanda cha kupiga simu, hapana. Kama bahati wakati huo nakumbuka soko la Kibasira lilikuwepo, wale mamarisha alikuwa anapika pika sana pale.
Okay.
Natoka tena nje kwa mara ya pili, naona brazangu ambaye tupo karibu naye sasa hivi yuko na rafiki yake anakatiza maeneo yale.
Kama bahati.
Kama bahati kabidi nimpazie sauti. Ananishangaa na mimi namshangaa. Anakuja vipi? Namwambia bana, simu yangu imezima chaji, alafu sielewi chochote hapa. Yaani naona magorofa nashangaa, kila kitu nashangaa. Ikabidi anichukue tena akanipeleka Kibasira kwa mamalishe pale, akaniambia bwana, agiza chochote unachokitaka.
Maisha yakaanzia hapo.
Maisha yakaanzia hapo.
Sasa Philbert, brother alikuita kwa ajili ya kuja kujiendeleza, bila shaka kulikuwa alikuitia muje kufanya mishemishe nyingine za kazi za ajira. Kile kitu ambacho ulikuwa alikuitia au ulikuwa unakitegemea uje kukifanya hapa Dar es Salaam, ulipoingia Dar es Salaam ulifanikisha kwanza ukifanya hicho kitu?
Yeah.
Okay.
Nilifanikisha kukifanya na pia nikakifanya, lakini katika kukifanya nikakipenda. Lakini katika kukipenda tukajikuta kwamba tumekumbana na misukosuko tena. Misukosuko ikapelekea tena mimi na yule ndugu yangu kufanya nini? Kuja kutawanyika baadaye.
Okay.
Na huo tena ukawa ni mwanzo wa kuanza maisha mengine na kazi nyingine tena ambayo haikuwemo kichwani mwangu.
Okay. Ni kazi gani ya kwanza kabisa ulianza kuifanya ulipoingia tu hapa Dar es Salaam?
Kazi ya kwanza ambayo nilikuta ndugu yangu anaifanya na ambayo ndio kazi alioniita tushirikiane naye ilikuwa ni kazi ya genge.
Kazi ya genge, kuuza genge.
Kazi ya genge, kuuza genge pale.
Okay. Wakati ulikuwa ushaokoka bado?
Wakati huu nilikuwa sijaokoka bado.
Ulikuwa hujaokoka. Okay. Na genge mlikuwa mnafanyia wapi?
Genge ilikuwa ni Keko Magurumbasi B.
Keko Magurumbasi B. Mkawa mnauza genge hapo.
Tukawa tunauza genge.
Vipi biashara ya genge ilikuwa inaleta faida?
Ilikuwa inaleta faida sana. Ilikuwa inaleta faida kwa wakati huo ukilinganisha kwamba na maisha ya mtu ambaye anakuwa hajaokoka, anakuwa na imani zingine. Kwa hiyo kwa sehemu ilikuwa inaleta faida, japo ile faida haikuwa faida. Unajua kuna faida lakini inakuwa haina faida. Kwa maana kwamba unaweza kuwa unapata faida na unaingiza faida nyingi sana, lakini unachokifanya hakionekani kwenye jamii.
Nini kilikuwa kinasababisha hiyo hali?
Sababu inayosababisha, kuna mifumo ambayo mtu ambaye hajaokoka ametengenezewa na ameaminishwa ile mifumo. Sasa inafika wakati kwamba unapopiga hatua fulani kuelekea sehemu fulani, lazima uchukue pesa tena kuwapelekea watu ambao wametengeneza mifumo hiyo.
Ngoja kwanza. Inawezekana ndugu mtazamaji akawa hakuelewi. Unamaanisha kazi ya genge ambayo mlikuwa mnafanya mlikuwa mnahusisha na nini? Na ushirikina au ni kitu gani?
Ja, ni ushirikina.
Mlikuwa mtu ushirikina?
Ya.
Kwa namna gani?
Ushirikina tuliokuwa tukitumia pale, kwanza kabisa ni kujilinda sisi kama sisi.
Okay.
Kuna ulinzi ambao tunaweka kwa ajili ya ofisi, ulinzi kwa ajili yetu sisi wenyewe wauzaji. Lakini pia kuna mambo ya kutengeneza kwa namna ya kutaka kuwakokota na kuwashawishi wateja ili kuvutiwa na zile bidhaa.
I see. Na huu ushirikina nyie mlikuwa mnautoa wapi?
Kwa watu wa Kigoma walio wengi wanaelewa maisha haya.
Okay.
Kwa sababu Kigoma ni misingi ambayo tunatengenezewa tukiwa bado wadogo.
Tangu wadogo.
Tunatengenezewa misingi hiyo. Na ukionekana umekuwa na kufikia level fulani halafu kuna vitu hujavipitia, wazee wa kule nyumbani wanasema kwamba we bado hujakuwa.
Kwa hiyo huu ushirikina ulikuwa wa namna gani sasa?
Sisi tulichokuwa tumekifanya pale, nakumbuka kuna dawa moja tulining'iniza mlangoni. Hiyo dawa ilikuwa kwenye chupa za konyagi.
Okay.
Ikawa imefungwa vizuri, iko pale mlangoni. Hiyo ni kwa ajili ya ulinzi.
Hiyo dawa.
Hiyo dawa. Lakini pia zinakuwepo zingine ambazo tunakuwa tunazihifadhi kwa ajili ya ulinzi wa fedha na biashara, ambapo zinakaa kwenye drawer ya fedha. Na zile pale zinakuwa na masharti yake. Masharti yake ni kwamba hatakiwi kugusa mtu mwingine kwenye drawer ya fedha zaidi ya wale wahusika wa ofisi.
Okay.
Na inapoonekana kwamba kuna mtu mwingine kagusa, zile hazima zinakimbia, zinaondoka.
Zile fedha.
Kuna zile hazima tunaziweka mle.
Hazima ni nini?
Hazima Lugha nyingine wanatumia hirizi.
Ah, okay.
Sasa ile ngoma ile akigusa mtu mwingine tofauti na sisi inapotea.
Zinaondoka.
Inapotea, inatoweka. Na ikitoweka, kwa mujibu wa maelezo tuliopewa na mtaalamu au mganga, inarudi kwake.
Ah, kumbe kule mganga anaitwa mtaalamu. Na zikiondoka mnataka mfanye nini?
Zikiondoka unatakiwa urudi kule. Na unaporudi ni mambo mawili: akupatie au asikupatie, kwa sababu unakuwa umevunja masharti tayari. Lakini inategemeana kwamba una mahusiano gani wewe na yeye na mpo kwa muda gani ya.
Na huyo mganga sasa.
Kwa hiyo kanuni ya watu ambao hatujaokoka, yani tunapokuwa hatujaokoka bado, tunakuwa na kanuni kwamba unapopiga level fulani lazima uongeze bidii fulani kwa ajili ya kuongeza baadhi ya vitu na makorombozo mengine kwa ajili ya kujilinda.
I see. Okay, Philbert, mara baada ya genge, biashara ipi nyingine ilifuata?
Mara baada ya genge, nakumbuka ilitokea migogoro kwanza kwa sehemu ya kwanza hiyo tuliyokuwepo baina yetu sisi na mwenye nyumba.
Okay.
Kuna vita fulani unajua walipokaa fahali wawili waweza wakaelewana. Yule mwenye nyumba alikuwa ni mchawi. Sasa yeye ni mchawi, alafu sisi tuna madude.
Mwenye nyumba, kwa hiyo mwenye nyumba alikuwa mchawi. Na nyinyi mna madude pia.
Kwa hiyo ile ngoma ile nahisi ilivutana.
Okay.
Sasa mwenye nyumba akaanzisha sababu ndogo sana kwa pilipili ya 50 ndio ilikuwa sababu ya 50.
Pilipili 50.
Kwa hiyo mwenye nyumba akaanzisha bifu bifu bifu, na alichokifanya mwenye nyumba baada ya kuona peke yake hatuwezi, ilibidi aite kikao cha watu wengi sana, washirika wenzake ambao ni wachawi wenzake, wakawa wanakuja kufanya vikao pale kwa ajili yetu.
Okay.
Na nakumbuka siku moja tumemaliza kula ugali wa mchana, tupo watu wanne, mimi na huyo ndugu yangu na wadogo zetu wawili. Wao wametangulia ndani. Baada ya kutangulia ndani, sisi wakati tunaingia ili twende tukashirikiane nao kule kupiga story na nini, ile ngoma juu ilipasuka, ile chupa ya konyagi ilipasuka ambayo ina dawa ya kinga, ilibasti pa, alafu dawa ikatumwagikia watu wawili ambao ni wahusika.
Ikabasti.
Kitu cha ajabu sana, chupa imepasuka bila kuguswa.
Na nyie kwa sababu mpo kwenye hiyo system sasa mkaelewa kinachoendelea.
Na tukajua pale, tulisikitika sana, tukasema ya. Hai tumepigwa.
I say, kwa namna moja ama nyingine maisha haya ya kufanya biashara pamoja na ushirikina, unapokuwa kule ni maisha namna gani yanakuwa?
Kwa mtu anayefanya kitu cha namna ile kwa wakati wake ule, kwanza anakuwa ni mtu ambaye hajiamini wakati wote, saa zote, yani ni mtu wa mashaka.
Hajiamini.
Na ndio maana unakuta kwamba baadhi ya watu walio wengi kufanikiwa kwao unakuwa ni kugumu sana, kwa sababu anapoona hitilafu kidogo sana lazima akimbie kwa mtaalamu wake, arudi kule amuulize, vipi mzee, mambo hayaeleweki.
Arudi kule sasa. Mambo mbona mambo kama hayaeleweki?
Na kama kawaida yao ni mifumo waliotengeneza wao, wanachokitaka ni pesa tu. Bwana, kuna ngoma mpya nimeingiza hapa, wewe toa pesa tu nikupe ukapige kazi kule.
I see.
Unatoa pesa tena zingine, unaenda unapewa ile ngoma, unaenda unaweka kule, mambo yanachanganya tena.
Asante. Biashara ambayo ulifuata umeniambia ni biashara ipi ambayo sasa maana baada hapo umesema kuna mtafaruku ukatokea tena.
Baada ya mtafaruku huo, bado niko na brother.
Hapo bado kuna blaza.
Baada ya mtafaruku huo iliingia hiyo yule bibi akatuweza, akatupiga kombora moja.
Okay.
Alipopiga kombora moja tulilala ndani siku wiki 4.
Wiki 4.
Hatutoki ndani, yani tuna huduma zote tunamalizia ndani.
Wadhaifu.
Wadhaifu, yani kila huduma tunamalizia ndani kwenye nani ndoo na nini tunamalizia humo. Wiki 4 tukapata nafuu kidogo. Tukatoka tukaenda tukapima hospitali, hakuna tatizo, hatuna ugonjwa wa aina yoyote.
Wowote. Okay.
Tukasema hawa madaktari vipi tatu tunataka kufa, wanatuambia tuna ugonjwa. Tukapata wazo bwana, twende kwa mtaalamu wetu kule.
Mkarudi.
Tukarudi kwa mtaalamu wetu akatuambia, bana, nyinyi hata hivyo nyinyi ni wanaume, ila mlitakiwa mfe, na ndo lengo la yule bibi, anataka waue. Sasa chagueni mambo mawili, muhame muondoke, au muendelee kukaa pale mfe. Tukasema bwana, kwa sasa hivi ngoja tufanyeje, tuhame kwanza, tutajipanga,
I see. Kwa hiyo ikabidi muame pale.
tuhamishe genge tena. Tulikohamishia tena tukakuta kwamba yule mwenye nyumba tena naye tena mambo yake ndo hayo hayo.
Okay.
Kwa hiyo tukajikuta kwamba kwetu tulikoenda biashara ikawa mbaya zaidi.
Okay.
Ilipokuwa mbaya zaidi ndipo hapo sasa tulipo Sisi wenyewe tukakubaliana wawili, tukasema bwana, kwa wakati huu tunatakiwa tutumie akili ya ziada. Nakumbuka ndugu yangu aliniuliza swali moja, akaniambia bwana, unaweza ukaishi maisha ya kama teja wakati sio teja?
Unaweza ukaishi maisha kama teja wakati sio teja.
Wakati sio teja.
Okay.
Nikamwambia bwana, naomba muda nifikirie. Yeye alichoniambia akaniambia bwana, mimi naondoka. Nitaanzia Morogoro, mwisho ni Tabora, Kigoma sitafika. Popote nitakapopatia maisha ni hapo, kama nabaki baki.
Okay.
Mimi nikabaki, nilipobaki kabidi nifanye mpango wa kujifunza kazi ya kwanza kupaka rangi kucha.
Kupaka rangi kucha wanawake sasa.
Wanawake. Hapo ndaanza safari nyingine tena sasa.
Kwa hiyo maana unaanza sasa safari ya kazi nyingine mpya kabisa. I say. Na ukajifunza hiyo kazi ya kupaka rangi wadada kucha, ukaingia kazini sasa.
Nakumbuka hiyo kazi unajifunza huku unafanya kazi.
Unajifunza huku unafanya kazi.
Yani ni kazi ndani ya kazi, yani ni mafunzo ndani ya kazi. Sababu nakumbuka kwamba mwalimu alionifundisha aliniambia natakiwa ninunue kila kifaa kinachotakiwa.
Okay.
Alafu tunakaa ndani, ananipa somo ndani. Baada ya hapa ananiingiza field mtaani.
Mtaani. Unaanza kuwapaka wanawake kucha rangi.
Kwa hiyo nachukua maelezo ya ndani na yaingiza kwenye vitendo.
I say.
Na nakumbuka nimetembea naye siku ya kwanza Tegeta, siku ya pili Tegeta, siku ya tatu nikamwambia bwana, nikikaa na wewe nitachukua muda sana kujua kazi hii. Kinachotakiwa mzee, niache nitembee peke yangu.
Niache nikafanye mwenyewe.
Niache nikafanye mwenyewe. Nikamwambia naomba michoro tu ambayo ni muhimu sana, mimi nikaifanyia mazoezi. Nakumbuka anaanza kunipa michoro mitatu tu.
Okay.
Akaniambia kapige kazi hiyo. Wakati huo naishi nimeshatoka Keko, naishi kwa Azizi Ali sasa. Ikabidi niwe nafanya kazi kuanzia mitaa kwa Azizi Ali, Mtongani, Temeke, Tandika, kote kwa nilikuwa nafanya kazi hiyo.
Kwa hiyo upande huu wa Temeke Temeke wewe ni mwenyeji sana kule.
Sana sana sana, sipotei.
I say.
Sipotei.
Na wakati huu mpaka unaingia kwenye hii kazi ya kupaka rangi kucha wanawake bado ulikuwa hujaokoka.
Nilikuwa sijaokoka bado. Nimefanya kazi pale lakini kidogo
Na hapo urembo unatumia pia ushirikina.
lazima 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 mambo haya.
No, okay.
Yaani lazima sana uweke
Hivi huu urembo hao watu wa urembo au wewe wakati unafanya mambo ya urembo na unatumia ushirikina, ushirikina unakusaidia nini kwenye haya mambo ya urembo?
ile pale. Kwanza inategemea na mwenyewe unataka ipi. Kwa sababu unapoenda pale kwa mganga anakuuliza unataka nini. Kwa hiyo kuna mtu anataka dawa labda ya mvuto, yani awe na muonekano, watu wamuone, wafurahi kumuona na nini.
Yaani wanawake okay.
Na unajua mtu anapotamani kukuona basi hata kile ulichonacho atatamani kukiona.
Okay.
Na akisha kiona manake lazima anunue.
Kwa maana yake kuna dawa ya mvuto ambayo wale watu urembo wakipita hivi, yani kuna wanawake wakiwaona wale wanavutiwa wanawaita.
Ya mvuto. Ya.
Okay.
Hiyo huwa ipo.
Okay.
Lakini pia kuna mambo ya ulinzi na nini, wengi wanatumia sana ulinzi na mambo ya kujikinga na chuma ulete mtaani hizi. Lakini pia tunakuwa na vitu vingi. Kama mimi nilikuwa na kitu kimoja kinaitwa kidono.
Kidono.
Kidono, lakini pia watu wa Kigoma wanaelewa sana. Kuna kitu kingine kinaitwa kinkuti.
Kinkuti.
Kinkuti. Hiyo mzee, yani hatari sana.
Wewe
Piga panga, piga kisu, ingiza kitu chochote kile hakiwezi kuingia hapa.
kabisa.
Na hiyo moja nilokula mara ya mwisho,
Yaani kama sisi vile tunavyokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, na nyinyi ndio mna hiyo kindono.
yani kwamba mchawi hawezi kukugusa wewe wala pepo haiwezi kaingia kwako. Vile vile mzee. Sasa unaambiwa hiyo ngoma ya mwisho niliyokula mzee ilikuwa ni hatari sana. Hiyo moja niliyokula ya mwisho ambayo bado nina chale zake hapa. Hiyo moja ndio ilikuwa hatari, yani naambiwa hata kama waje watu 40 hawawezi wakafua dafu kwa mtu mmoja.
Acha masiara.
Napiga wote kama watoto.
Unakalisha
Nakalisha chini. Mifumo
tofauti ya maisha ya wokovu na maisha ya kule, tofauti ya mfumo wa maisha ya wokovu na mfumo wa maisha ya kule ni nini?
ya kitu ambacho nilikuja kukiona baada ya kuokoka, nilikuja kugundua kwamba vitu hivi ni viwili lakini kama ni kimoja.
Okay.
Mfano, shetani anatumia mifumo ya Mungu 100%.
Kivipi?
Kwa sababu yale yote ambayo tunayaona katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa giza yapo.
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 Okay.
Sadaka kwenye ulimwengu wa giza zinatolewa na zipo madhabahu.
Kama sisi tunavyotoa sadaka huko. Okay.
Ibada zinafanyika kwenye ulimwengu wa giza. Na yule mwamba yule anataka sifa kama Mungu anavyotaka nini?
Sifa.
Sifa.
Anataka shukurani kama Mungu anavyotaka nini? Shukurani.
Maanake zinafanana kabisa.
Yani anatumia mifumo ya Mungu 100% isipokuwa kwamba yeye ni giza, huku ni nini?
Sisi ndo nuru.
Ni nuru.
Okay.
Na kama Yesu alivyosema kwamba giza haliiwezi nini? Nuru, isipokuwa nuru inaweza nini? Giza. Kwa hiyo kwamba hapa nuru ilionekana ina nguvu kuliko giza, lakini mifumo iko sawa sawa.
Giza iko sawa sawa. Uliniambia kwamba kuna muda ulitamani ukajiunge na Freemason. Hii likaje?
Hii ilikuja baadaye sana.
Okay.
Baadaye sana, baada ya kuwa nimepita pita humu katikati, unajua na wakati mwingine napambana maisha, natamani nifanikiwe na mimi niwe na maisha mazuri kama wenzangu. Natamani na mimi niwe na nyumba nzuri, natamani niwe na biashara kubwa, natamani nimiliki hata gari. Nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu moja ameshanishirikisha harakati za kwenda kuuza figo.
Kuuza figo.
Kuuza figo
Maanake wakati huo sasa maisha yameshakuwa tight sana.
tight sana. Yaani kia alieleweki, kia kinachopangwa akiendi akisogei.
Life halieleweki.
Nikasema bwana liwalo na liwe. Ameshanishirikisha habari za figo na nini, tukauze figo mwanangu na nini. Nikamwambia baba, mimi niko tayari, sina shida.
Yaani kirahisi rahisi hivyo.
Yaani kile si rahisi. Nakumbuka yeye ndo alikuwa alishaenda Muhimbili akatafuta mpaka connection za watu. Nikamwambia bwana, akaniuliza vipi mzee, unasemaje? Nikamwambia mzee, mimi hata kama mtu akitoa milioni 50 mimi natoa.
Unatoa figo.
Mimi natoa figo.
Ulikuwa uko tayari kabisa kutoa figo mzee.
Tayari kabisa.
Kuuza figo.
Nikamwambia mzee, mimi niko tayari, nitatoa figo. Milioni 50 najua na nitakuwa na biashara yangu kubwa sana. Nitakuwa na kigari changu hata cha kutembelea.
I see.
Akasema sawa. Amefanya hiyo, amefanya, baadaye wazo likaja, bwana tusiende mbali. Jengo la Freemason liko wapi hapa mzee? Posta mzee. Tukaibuka.
Mkaibuka posta
Tukaibuka siku ya kwanza. Tukaulizia utaratibu vipi? Tukaambia bwana kujiunga hapa kuna form zipo za kujaza.
za kujaza.
Unakuja na shilingi 50,000, unajaza form. Baada ya kujaza form kisha kamilisha, wewe unaondoka. Baada ya siku 7 au siku 14 utapigiwa simu. Utakapopigiwa simu kuna maelezo utapewa. Ukiwa tayari, yani ukiyakubali maelezo yale, basi utaambiwa njoo siku fulani.
Kwa hiyo mzee, kwenye lile jengo la wazee kule ulishafikaga kule.
Nishafikaga kule.
Huyu Yesu mbabe sana. Wakati huo hauna hata chembe chembe ya neema ya wokovu, yani kutamani kuokoka ilikuwaje? Yani wakati hujawaza hata kuokoka bado.
Unajua mwanzoni mimi nilikuwa naingia kanisani, niseme nilikuwa naingia kwa sababu mimi babangu mamangu nimezaliwa na kuta na Pentecost.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa yani ile neema ya Mungu ilikuwepo, japo kwamba wokovu wa mtu binafsi ilikuwa bado.
Okay.
Na nilishashuhudiwa na wachungaji wengi walishanifuata, bwana maisha nini bila Yesu na nini na nini, yani walishazungumza sana, lakini sasa ujana mwingi nawaambia tulieni kwanza.
Tulieni kwanza.
Wanatulia. Wanatulia. Naambia tulieni kwanza, wanatulia. Kwa hiyo ujana mwingi, mambo mengi, starehe nyingi na nini. Lakini sasa wakati mwingine naenda nawaza, naambia hiki ninachokifuata lakini kuna jehanamu hiki ninachokifuata hiki.
Kwa hiyo kuna muda mawazo anakuambia lakini kuna jehanamu.
Yana kuna jehanamu nakuaje? Nitatoka kweli huku? Kingine naambia bwana we nenda tu, utakapoingia kule, utakapokuwa unatusua maisha, wewe utatoka.
Haya ndo maisha.
Nikamwambia natokaje huku? Na nakumbuka siku ambayo nimeenda nimejipanga kabisa, nimejizatiti kwamba leo naenda kuwa member of Freemason. Najaza fomu, naambiwa hawa mabwana wako likizo.
Wako likizo.
Na ndo ikawa pona pona yangu.
Maanake yani hapo ndo kama umeponea kwenye tundu la sindano.
Nimeponea. Nilichokifanya mpaka sasa nikakuwa Freemason.
Kwa hiyo mzee ungekuwa Freemason sasa hivi. Yesu mbabe sana. I see. Kwa hiyo baada ya hapo
Nilipotoka kwenye zile ofisi pale posta,
lakini hapo hujui kwamba Yesu anakutafuta sasa.
Yesu yani unajua wakati nafika pale unajua kuna kitu kile kinagonga ndani. Nikasikia kitu kimoja kinaniambia, bwana, hiyo pesa nenda ukanunue mzigo wa biashara.
Ile 50,000 sasa ambayo ile ya kujiunga sasa.
Ile 50,000 ambayo ni ya form.
Okay.
Mzee, niliponunua ule mzigo wa biashara, kama nimeenda kutia uchawi kwenye biashara yangu.
I see.
Sikupata pesa nyingine tena nyingi ya kushika kama ile pale.
mpaka nilipopata neema nyingi ya kurudi kwa Yesu.
I say. Bwana, huu ni ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Philbert, na nilikwambia kuna kitu cha kujifunza hasa wewe kijana. Inawezekana kijana bado una haso kwenye maisha. Kuna watu wamehaso pia kama wewe ambavyo una haso, na yamkini au kuna level unafikia kukata tamaa, labda kuingia kwenye sehemu mbaya zaidi. Msikize mtumishi wa Mungu Philbert na kuna kitu utajifunza.
Lakini pia mimi nilikuwaga nina future kubwa sana kwenye maisha yangu, na ile future pengine kutaka kuitimiza kwa haraka sana, niliona nitumie njia ya shortcut.
Njia shortcut. Ya. Okay.
Kwamba ili nifike kule nakotaka ngoja nipite shortcut.
Ngoja nitoboe hapa.
Lakini kadi napopiga shortcut na kama shortcut zenyewe hazifiki mzee. Yaani shortcut inakuwa ndefu tena. Kwa hiyo baada ya kushindikana hiyo issue ya kujiunga Freemason, lile wazo tena likaanza kufa. Unajua Mungu anapokuwa anakutafuta, unapokuwa unatafutwa, yani Mungu anakutafuta hata kama uko wapi, lazima tu, lazima tu.
Okay.
Kwa sababu kuna wakati nilikuwa nikikaa hivi, watu wananiambia bwana wewe haya maisha unayoishi sio maisha yako. Sasa hakuna kitu kilikuwa kinaniumiza akili kama hicho.
Mtu anakuambia kwamba haya maisha unaishi.
Yaani mtu tu mnaongea naye kwambia unajua maisha unayoishi wewe sio maisha yako haya. Naambia kwani mimi nastahili kuishi maisha gani? Naambia wewe yani kama mchungaji ujue. Ni mchungaji tena bwana vi?
Imeanzaje tena?
Inakuwaje hii?
Mara ya kwanza kabisa unakutana na Yesu ilikuwa kuwaje? Unakutana na neema ya wokovu. Hebu mwambie mtazamaji, mara ya kwanza kabisa ilikuwaje?
Kwanza kabisa humu katikati nilikuwa nimesha jaribu jaribu sana kuingia kwenye wokovu, lakini pengine nilikuwa sijajua nini maana ya kile ambacho nakifuata. Kwa hiyo nilikuwa nikiingia natoka, nikiingia natoka, nikiingia natoka, nikiingia natoka, nikiingia natoka. Yaani naingia lakini bado maisha ya duniani nataka tena.
Kwa hiyo kuna muda kumbe ulikuwa ile neema inakuvuta kabisa, unaingia kwenye wokovu, unaokoka, baada ya muda fulani unatoka.
Inanivuta naenda, natoka. Yaani
Unadhani ni kitu gani kilikuwa kinasababisha unatoka? Watu walikuwa kufuatilia au ulikuwa mwenyewe hujaamua nini?
Kwa mara ya kwanza kabisa mimi nakumbuka kwamba tulikuwa tuko ndani na brother. Wakati tupo ndani pale siku hiyo siku tu tukaongea sana. Alafu akaniambia bwana unakumbuka wewe kipindi upo Sunday school ulikuwa ni mtu ambaye una perform vizuri sana.
Akakukumbusha.
Akanikumbusha akasema ndio. Akasema sasa leo usiku tunataka tuombe. Sababu unajua watu ambao hatujaokoka, yani mtu kama hujaokoka hata kuomba usiku uombe ujue. Akasema sasa leo tuombe maombi ya kulala na uyasimamie wewe.
Okay. Okay.
Mzee nikashuka pale, nikashuka, nikashuka, nikashuka.
Ukashusha maombi?
Akanambia wewe, mbona umeomba vizuri wewe? Mbona umeomba vizuri? Akaambia sasa sikiza mwanangu, yani wewe umeomba vizuri na wewe unaonekana ni mtumishi wewe. Sasa anaambia sasa tunataka tukaokoke.
Brother anakwambia.
Tukajipeleka wenyewe pale FPCT Kurasini.
Kwa hiyo mara kwanza kabisa ulienda kuokoka FPCT Kurasini. Okay, nalifahamu ile kanisa.
Tukajipeleka pale. Tukaandika karatasi kwamba tunataka kuokoka, tukampa shemasa akapeleka mbele. Tukapigwa sala toba na brother. Watu haya tumerudi nyumbani, tumekaa pale, tumekaa nyumbani, ghafla brother akapata safari ya kwenda Rwanda.
Okay.
Ameenda Rwanda, unajua mtu anapookoka na hili hapa inabidi watumishi wengi waliangalia sana. Mtu anapookoka mara ya kwanza anakuwa na aibu nyingi sana. Yaani najizungumzia mwenyewe nilivyokuwa. Aibu nyingi sana ile kwamba naenda kanisani na nini, yani wale watu wa kanisani waogopa sana.
Unakuona wananionaje? Unajionaje?
Kwamba sijui kuna mtu labda nilikuwa naongeaga naye, labda sijui kuna binti fulani shama approach na nini. Yani unajua unajiona kama umeanza maisha mengine huko kwenye ulimwengu mwingine kabisa, afu wao tena wako kwenye ulimwengu mwingine.
Kwenye ulimwengu mwingine, okay.
Sasa ile aibu ilikuwa inanipelekea mimi kuogopa kwenda kanisani bila company.
Okay.
Kwa hiyo brother alivyoondoka tu Rwanda na mimi nikakausha, nikaendelea na maisha yangu ya duniani.
Ukaacha wokovu.
Ananipigia simu,
Na kanisani hakukuwa na watu wa kufuatilia.
hakuna ananifuatilia. Na nakumbuka
Hili ni swala muhimu sana kwa watumishi wa Mungu. Watu wanapokuwa wanaokoka, ni muhimu sana kuwafuatilia. Nadhani kuwafuatilia inaweza ikasababisha yule mtu akahisi ana company ya kuja naye hata kanisani. Okay, baada ya hapo
na sio kumfuatilia kwa namna ya kawaida, yani kwamba mtu anapomfuatilia mwongofu mpya akubali hata kutoa shekeli zake, yani gharama yake, kwa sababu nakumbuka tena hiyo ni mara ya kwanza ujue.
kuingia gharama yake.
Mara ya pili tena nikarudi mimi mwenyewe, yani nimenyoa mpaka upara mzee, yani kama naomboleza wale wazee wa zamani, wale mitume wa zamani wale.
Ukarudi kanisani. Hivyo wakati ulikuwa na manywele mengi.
Mimi nishasokota dread.
Ulishai kusokota dread?
Dread nimesokota, hakuna style ambayo sijaifanya.
Dread nimesokota sana dread.
Kwa hiyo kuna maisha ukiangalia siku hizi vijana wanaishi, unaona mimi mbona nilishafanyaga muda mrefu sana.
Na afu na washangaa sana. Lakini wakati na washangaa wao tena wanishangaa mimi.
Wanakushangaa pia.
Kama ilivyokuwa mimi zamani. Unajua ukiniambia bwana vipi wewe mbona mshamba, nakwambia mshamba wewe umechelewa mzee. Wewe habari ya mjini. Dread kichwa imekaa dread.
Umesokota kabisa.
Dread nimesokota na ilikuwa inahudumiwa sana dread.
Okay.
Sasa nakumbuka sasa mara ya pili nikanyoa kabisa kama wale manabii wa zamani kina Elia.
Umenyoa na upara sasa. Kuomboleza. Mara baada ya kuokoka uligundua utofauti gani wa hizi nguvu mbili? Shetani ana nguvu yake na Mungu ana nguvu yake. Utofauti uko wapi kwenye hizi nguvu mbili?
Utofauti wa hizi nguvu mbili ni kwamba kwa Mungu, kama kwa Mungu unapopeleka jambo lako, lile jambo likiisha limefanya nini?
Limeisha.
Limeisha. Unapoenda kwa mganga ukapeleka jambo lako, lile jambo haliishi.
Aliishi.
Mzee, lile jambo haliishi. Nitakwambia kwa nini haliishi. Leo umeenda unaambiwa leta kuku mweupe, biashara yako itakuwa nzuri na wateja watakuja. Unapokuja wateja wanakuja, sawa. Jirani yako anaenda kwa mganga, anaambia mganga, yule jamaa nataka asipate wateja. Wewe ulipeleka mweupe au mweusi, yeye anaambiwa leta mwekundu. Sasa yule sikaambiwa mwekundu, wewe utaambiwa watapungua, utarudi, unarudi.
Wateja manake kwako wataanza kupungua. Wewe unarudi tena.
Kwa kirudi inakuwaje mzee?
Imekuwaje? Lete mbuzi.
Anakuambia sasa bana hapa mbuzi. Mbuzi wa rangi gani? Mweupe. Unapeleka mbuzi, ngome inachanganya tena. Anatokea mtu mwingine, bwana yule jamaa
Kwa hiyo manake tatizo aliishi.
aliishi linakuwa. Yaani mara nyingi wanaanzia kwenye njiwa,
Manake kuku, njiwa, kuku, mbuzi, ng'ombe, pointi ya mwisho anakuambia lete mtu.
mtu
Kwa hiyo mtu ni sadaka ya juu kabisa ya kafara.
ya juu ya kafara. Na yani ukishaona sasa mtu unafikia kwenye kupeleka mtu, maana yake wewe unakoelekea mzee, sasa itafika wakati yani kuongea na shetani hivi jambo la kawaida.
Kuna niambia watu wengi matajiri wasiokuwa na Mungu, inawezekana kuna level wanafika ya kupeleka hata mtu.
Na kama hajapeleka mtu, huwa kuna mambo mawili.